Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi ja'ala al-layla wan-nahara mawaqita lil-a'mal salihat واختار لها رجالا والنساء من المكلفين من المخلوقات وهداهم إلى صراط مستقيم. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة أدخلوها عنده ليوم الميعاد. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله الذي اختاره لخطب الرسالة من بين المرسلين، صلى الله عليه وعليهم وعلى آله وأصحابه بكرة وعشيا، صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم الدين. أما بعد، حيث يقول سبحانه وسبحانه في محكم تنزيل بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إن المتصدقين والمتصدقات وأقرضوا الله قرضا حسنا يضاعف لهم ولهم أجر عظيم ولهم أجر كريم. والذين آمنوا بالله ورسوله أولئك هم الصديقون والشهداء عند ربهم لهم أجرهم ونورهم والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب الجحيم. وقال حبيبنا مرتضى صلى الله عليه وسلم، الحديث ما رواه شيخان عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: اجتنبوا سبع الموبقات. قالوا: يا رسول الله وما هن؟ قال: الشرك بالله، إلى آخر الحديث. صدق الله العلي العظيم وصدق الرسول الحبيب النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين وشاكرين، والحمد لله رب العالمين. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربي يسر ولا تعسر وتمم بالخير إنك على كل شيء قدير. إخوة في الإيمان، أوصيكم ونفسي بتقوى الله إنه قد فاز المتقون. Watukufu wa Islam, baada ya kumuhimidi Mwenyezi Mungu na kumtakia swala na amani kiongozi wa daraja bwana mkubwa Bwana Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, hatuna budi kumshukuru Allah Mola yule ambaye kwamba kwa uwezo wake na namna anavyojua kupanga manhaji zake, ni yeye peke yake aliyetuchagua mimi na wewe tukawe ni miongoni mwa wale ambao kwamba wanakuwa pamoja katika jalasati au darasa zetu kama hizi. Vile vile nimetuma swala na salamu kumlekezea mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye pamoja na familia yake na kila yule alomuandama mpaka dini ikafika sehemu ilipo. Ama leo hii tutakwenda kuzungumza namna mujtamaa wa Kiislamu na namna maisha vile ambavyo kwamba inatakana twende nayo, maisha tuyapeleke kutokamana na vile dini yetu inavyotaka, kwa sababu dini yetu kwetu sisi ni katiba yetu. Uislamu ni katiba, Uislamu ndiyo maisha, Uislamu ndiyo mkakati kamili wa mwanadamu kutoka kuumbwa kwake mpaka kupatikana kwake mpaka kuondoka kwake katika mgongo huu wa ardhi. Ndugu zangu katika iman, moja kwa moja tumfuate Allah subhanahu wa ta'ala vile ambavyo kwamba anataka mimi na wewe tuwe juu ya mgongo wa hii ardhi, hasa akitueleza katika mtiririko wa aya za Qur'an na kutueleza namna ya huu ulimwengu vile ulivyo, kwamba hapa kamwe si mahala, ila mimi na wewe, ikiwa tutakuta mimi na wewe tumefika hapa, basi ndio tutakuwa tunajipoteza. Anatueleza Allah subhanahu wa ta'ala katika Surat Al-Hadid ndani ya aya ambazo kwamba tumezitangulia kuzisoma, aya ya 18, Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, anatuambia innal musaddiqin, hakika ya wakweli. Hapa tunapambiwa sifa ya kuwa na ukweli, yani huu ukweli iwe ndiyo mtiririko wa maisha yako, kiumbe wewe na mimi, iwe tunaishi katika mtazamo wa kuwa sie ni wa kweli. Tusiishi kwa kuwa tunaishi kwa urongo urongo, kwa ulaghai ulaghai, kwa kuongopa ongopa. Hayo si maisha. Siku zote tunaambiana kwamba urongo haunyoroshi, urongo haunyoroshi. Urongo siku zote kuna sehemu hauwezi kupita urongo, isipokuwa ukweli ukiufuata namna unavyotakikana kwa utaratibu wake, ukweli utakuweka amani mpaka mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anatuambia innal musaddiqina wal musaddiqat, hakika ya wale wa kweli wanaume na wa kweli wa kike, wa aqridu llaha qardan hasana, alafu wale ambao kwamba wanatenda mema kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, wanamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, wanayatenda yote ambayo kwamba Allah anayaridhia, basi Allah naye anawapatia ahadi akasema, Allah anasema yudhaafu lahum, Mwenyezi Mungu atawalipa watu wao, walahum ajrun karim, na wanayo malipo ambayo kwamba ni mema yaliyokuwa mazuri yanayopendeza mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Laiti mimi na wewe tutajua tija ya ukweli, tija ya kujifungamanisha na ukweli, maisha ambayo kwamba yapo sawa anayoyaridhia Allah, basi mimi na wewe moja kwa moja tutajiungamanisha katika sifa kama hizo za kuwa wa kweli, alafu mimi na wewe tutajipendekeza kutokamana na yale mapenzi ambayo kwamba anayataka Allah subhanahu wa ta'ala. Yule ambaye kwamba anampenda Allah siku zote, yule ambaye kwamba anayapenda maisha ya akhira, maisha ya baadaye siku zote, yule ambaye kwamba anapenda akaiingie pepo ambayo kwamba ndiyo hadafi ya kila yule mfanya ibada, kila yule aliyekanyaga juu ya mgongo wa ardhi hii, hadafi yake ni kwamba akaipate pepo. Basi yule ambaye kwamba anaitaka hiyo pepo, miongoni mwa wasema kweli wanaume na wasema kweli wa kike, alafu wakafanya mema, yale mema special wakayafanya kwa ajili ya Allah, Allah anaahidi ya kwamba atawapatia ujira, Mwenyezi Mungu atawapatia majazo yaliyokuwa mema. Kisha Allah anasema katika kuendeleza hizo aya akisema, walladhina amanu billahi wa rasuli, na wale ambao kwamba wamemwamini Mwenyezi Mungu na mtume wake, ulaika, basi watu hao. Si ukweli tu kuzungumza ukweli sehemu zozote ukazungumza ukweli, lakini mwangalie Allah subhanahu wa ta'ala anawazungumza wakweli wenyewe ni akina nani. Anasema walladhina amanu, na wale walioamini, billahi, kumwamini Mwenyezi Mungu, wa rusulihi, na mitume yake yote wakaiamini. Hawakusaza kwamba wakambagua, huyu ni mtume, huyu si wetu, mtume yule si wetu, sisi hatuwezi kumwamini huyu, bali wakawaamini wote mitume wa Allah. Ulaika, watu hao, ulaika humu siddiqun, watu hao ndio ni wakweli wenyewe. Washuhadau inda rabbihim, na hao ndio mashahidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lahum ajruhum wa nuruhum, Allah subhanahu wa ta'ala anasema hao tutawapea malipo yao na wataipata nuru mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Walladhina kafaru, ama wale ambao kwamba wamekengeuka, wale ambao kwamba wamekufuru, wakadhabu biayatina, kisha wakakadhibisha kutokamana na dalili zetu. Kwani kwa kuwa mrongo ni kukadhibisha dalili za Allah subhanahu wa ta'ala. Huwa alhaq, Mwenyezi Mungu ukweli, Mwenyezi Mungu ni mkweli, Mwenyezi Mungu yeye ndo haki. Siku zote Allah anasimama kwenye haki, siku zote Allah yupo katika haki, mizani yake iko katika umizani wa haki, hukumu yake iko katika haki. Maana yake ni kwamba Allah yupo katika ukweli na mizani yake ni ukweli, hukumu yake ni ukweli. Basi yule ambaye kwamba atasimama katika ukweli, Allah subhanahu wa ta'ala anaahidi ya kwamba watu watakaosimama katika ukweli, watu hawa atawalipa ujira wao.
Na wanaomwangaza mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, wanao nuru mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ama wale ambao kwamba wamekadhibisha kutokamana na dalili za Allah, wakakadhibisha kutokamana na aya zote za Allah, wakakadhibisha kutokamana na maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala, Allah anasema ulaika ashabul jahim, hao ndio wale ambao kwamba wataingia moto. Hao ndio wale ambao kwamba wataingia katika jahannam. Hao ndio wale ambao kwamba wataingia katika adhaba zetu. Ilamu, jua ewe mwanadamu, annama alhayatu dunia, kwamba haya maisha tunayoishi, maisha haya ya kidunia. Elewa, pambaukiwa ndugu yangu katika imani, zindukana, amka katika singizi hilo zito, kisha utambue ya kwamba Allah ndiye anayezungumza katika aya hii ya 19 akisema ya kwamba ilam, jua. Allah anazungumza katika aya ya 19 kuelekea aya ya 20 ndani ya Surat Al-Hadid akisema ilam, zindukana, tambua, jua, amka, elewa, fahamu. Kama ulikuwa ufahamu basi fahamu. Annama alhayatu dunia, kwamba haya maisha ya hapa duniani, lahwun wa la'bu wa zina. Lahu, haya maisha ya kiulimwengu, laibun, ni mchezo tu, ni maisha ya mchezo tu, walahu, alafu ni maisha yanayodanganya tu, wazinatun, alafu ni mapambo tu, watafakharu bainakum, na kujifakhiri baina yenu, yule kavaa nini na mimi nafanya bidii nivae kama vile. Hayo ndo maisha ya kiulimwengu. Yule kala nini, itabidi na mimi nile vile. Yule atembea hivi, itabidi na mimi nitembee vile. Yule kaolewa na nani, huyu aoa nani, yule kazaa nani, huyu kabeba nini. Haya ni maisha ya kiulimwengu, na utakapoyashiriki haya, basi hata Mola wako utamsahau. Utakapoyashiriki haya, hata wakati wa kufanya ibada hutaupata, kwamba huyu kafanya nini, fulani kafata yale, fulani. Twende na hadafi moja tu. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika surati Dhariyat aya nambari 56 akisema wama khalaqtu jinna wal insa illa liyabudun, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hakuwaumba binadamu na majini kwamba kuna shughuli nyingine waje wafanye. Hakuwaumba kwamba mje hapa mje mshindane kuvaa, mje mshindane kuoa, mje mshindane kunyonyeshana ubabe, mje mshindane kusema, mje mdhulumiane, mje mfitinishane, mje muuane, mje mfanye kadha na kadha na mambo mengi na mambo mengi. Hakuwaumba kwa malengo hayo, kwamba eti mko hapa lengo ni kutafuta. Hajawaumba kwa malengo hayo. Angalia aya hii, Allah subhanahu wa ta'ala anatupatia jibu, anasema illa liya'budun, ila waniabudu mimi. Wama maana yabudun, na ni nini maana ya hili neno yabudun? Yuwahiduni, waniabudu mimi tu mmoja, waniusudu mimi tu mmoja. Yote wanayoyafanya wao wanafanya lengo, dhamira ni kunifanyia mimi tu. Vyote wanavyovifanya wao wanafanya kwa ajili yangu tu. Swali ni mimi na wewe mwenzangu, je, yale tunayoyafanya tunafanya kwa ajili ya Allah ama ni kwa ajili ya hawa zetu? Jueni ya kwamba Allah anasema ila, jueni ya kwamba annama alhayatu dunia, kwamba hayo maisha ya kiulimwengu laibun wa lahu wa zina, jueni ya kwamba ni mchezo tu, walahu wa zina, alafu ni upuzi tu maisha ya kiulimwengu haya, wazina na ni mapambo tu. Watafakhuru bainakum, na kujifakhari baina yenu, au na kujifakhiri baina yenu, na kuonyeshana baina yenu. Kivipi? Watakathuru fil amwali wal aulad, na wingi na kushindana kwa mali na iyali, kwa mali na kuzaa sana. Hayo ndiyo maisha ya kiulimwengu. Allah subhanahu wa ta'ala anapigia mfano akasema, kamathali lghaithi ajaba alkuffara nabatuhu, kama vile ambavyo kwamba makafiri huyashangaa haya, kama vile ambavyo kwamba kama mvua ambavyo kwamba inanyesha kuinyeshea ardhi, kisha ardhi ikachimbuza ama kisha ardhi ikatoesha inavyovitoa kutokamana na matunda na miti, alafu watu wakawa ni wenye kuvitumia vitu kama hivyo. Hayo ndiyo maisha ya kiulimwengu. Allah subhanahu wa ta'ala anamalizia katika maneno yake akisema, wa fil akhirati adhabun shadid, na Akhera kuna adhabu ambayo kwamba ni kali. Wa maghfiratun min Allahi wa ridwan, vile vile kuna msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala na kuridhiwa. Wakati huu ni mimi na wewe tuchague tunayatenda kwa ajili ya akhera, ili Allah akatupokee, kwa sababu anazungumza mwenyewe kwamba akhera kunao msamaha na kuridhiwa, au mimi na wewe tutaganda kutokamana na kuganda katika hii dunia ili tukaipate hii ambayo kwamba Allah anasema wa fil akhirati adhabun shadid, kwamba akhira kuna adhabu ambayo kwamba inaumiza. Allah anamalizia akisema wama alhayatu dunya illa mataul ghurur, na hayakuwa maisha ya kidunia isipokuwa machache yanayodanganya. Hakuna aloishi akaishi akaishi. Labda nikuulize swali ndugu yangu katika imani, wakati umekufa, lakini watu wanataka kuisoma historia ya maisha yako. Angalia yule aliyeishi miaka 90, historia yake inasomwa masaa mangapi? Historia yako kama itachokesha sana, kama watu watasikiliza sana, historia yako itasomwa haifikishi hata nusu saa, dakika 35 hazifikishi. Ni kwamba kazaliwa wapi, kasomea wapi, kakulia wapi, kenda chuo kipi, kazaa watoto wangapi, kaoa bibi nani, kaoa na mwaka gani, watoto wake ni kadha, kaandikwa kazi sehemu fulani. Yani haimalizi hata dakika 35, maisha yako yote yashasomwa. Sasa angalia, mimi na wewe tunaharibu robo karne ya maisha yetu kwa kufuatilia ulimwengu. Mtu yupo tayari amkosee Allah, lakini aweze kuridhisha roho yake kutokamana na maisha haya. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika aya ya 21 akisema, sabiqu ila maghfiratin, ama sabiqu ila maghfiratin min rabbikum, njooni kimbilieni msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala, kimbilieni msamaha kwa Mola wenu subhanahu wa ta'ala, kwa sababu kule kunayo pepo, pepo ambayo kwamba ukubwa wake ni sawa na ardhi na mbingu. Uiddat lilladhina amanu billahi wa rasulih, imeandaliwa specially wale ambao kwamba wanamwamini Mwenyezi Mungu na mtume wake. Dhalika fadlullah, hizo ni fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala. Yutihi man yasha, Mwenyezi Mungu humpa mtakao. Wallahu dhu fadlin adhim, na Mwenyezi Mungu ni mwingi wa fadhila, tena fadhila zilizokuwa kubwa. Ndugu zangu katika iman, hizi ni nasaha ambazo kwamba tunapeana ili tuweze kujikumbusha na kujikumbuka mimi na wewe ni sehemu gani hasa tunatakana tuwe. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika Qur'ani vile vile, ya hayu alladhina amanu, enyi mlioamini. Ni jukumu langu mimi ninayezungumza na wewe unisikiliza, aya hii tuweze kuifanyia kazi, aya hii tuweze kuifuatafuata namna ilivyo, ili mimi na wewe tuweze kuokoka kutokamana na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Iwa uwae, ongea kila siku, usichoke ndugu yangu katika imani. Ulimi wako ufanye uwe majimaji kwa ajili ya kulitamka neno hili, kwa ajili ya kulifanyia kazi jambo kama hili, kwa sababu wapo miongoni mwa watu ambao kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amewaridhia kwa ajili ya hii. Allah anatuambia ya hayu alladhina amanu, enyi mlioamini. Ikiwa huna dhara ya kuamini, basi aya hii haikuhusu. Lakini kama unayo dhara ya kuamini kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja na Mtume Muhammad alipita juu ya mgongo wa ardhi hii, na utakufa na utafufuliwa, pepo ipo, moto upo, ukitenda mema una malipo na ukitenda maovu utaadhibiwa, basi aya kama hii ni inakuhusu. Ya hayu alladhina amanu, enyi mlioamini. Allah anatuita labbaika ya Allah, tunakuitikia Mola wetu, tunakuitikia Bwana wetu, tunakuitikia mlezi wetu. Anatuambia qu anfusakum wa ahlikum nara, okoweni nafsi zenu na za watu wenu kutokamana na moto. Ziokoweni nafsi zenu kwanza kwa kutenda mema, alafu okoweni nafsi za watu wenu kwa kuamrisha wayatende hayo mema mnayoyatenda nyinyi. Kwa kutofanya hivyo, Allah subhanahu wa ta'ala anatusifia kule namna kulivyo mbele ya safari, anatuambia alaiha, mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kule motoni, alaiha, ndani ya huo moto, malaikatun, kuna malaika ghiladun shidadun la yaasuna Allaha ma amarahum, Kuna malaika wakali wakubwa walio na nguvu, la yaasuna Allaha ma amarahum, hawamuasi Mwenyezi Mungu mbele yake. Shika huyu, eka kwa moto, unashikwa unaingizwa motoni moja kwa moja. Hakuna kubageni mbele ya Allah, hakuna cha ujanja mbele ya Allah. Aliyetenda mema atalipwa mema, aliyetenda maovu atalipwa maovu, kama anavyothibitisha Allah subhanahu wa ta'ala akisema ya kwamba ma jazau lihsanu illa ihsan, hakuna jaza ya yule aliyetenda mema isipokuwa mema tu, aliyetenda maovu moja kwa moja atalipwa uovu. Alaiha malaikatun ghiladun shidadun la yasuna Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun, malaika wale wanatenda yale walioambiwa kwamba haya yafanye, basi wanafanya tu moja kwa moja. Ndugu zangu katika iman, wajibu tufanye ihsan, wajibu tulinganiane, wajibu tuelezane yale mambo ambayo kwamba mimi na wewe tunafaa tuyatende. Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha mengi kisha mengi na mengi ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anapenda mimi na wewe tuyafanye. Allah subhanahu wa ta'ala anawataja wale wema. Allah subhanahu wa ta'ala ametueleza kila jambo ambalo kwamba mimi na wewe tunapaswa tulifanye. Ama fil hadith, ama tukirudi katika upande wa hadith, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ambayo kwamba imetokamana na Aba Huraira, radhi ya Allah imwangame. Aba Huraira anasema imetokamana na Mtume wa Allah, rehma na amani zifikie Mtume, amesema ijtanibu sab'a almubiqat, jiepusheni na madhambi saba yanayoangamiza. Enyi Waislamu, enyi waumini. Alhadithu ma rawahu Shaykhan an Abi Hurairata radhiyallahu anhu an nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, hadithi ambayo kwamba imepokewa na mashekhe wawili, hadithi iliyotokamana na Aba Huraira radhiya Allah imwangame Aba Huraira, qala, Aba Huraira anasema, anatuambia amesema Mtume, ijtanibu sab'a mubiqat, jiepusheni na madhambi saba yanayoangamiza, jiepusheni na mambo saba yanayoangamiza. Qalu ya Rasulullah wama hun, masahaba wakauliza, ewe mjumbe wa Allah, ni yapi hayo? Masahaba wanamuuliza Mtume, hayo ni yapi? Licha ya mimi na wewe, laiti yatazungumzwa kama hivyo, hata huna haja, moyo wako uko burudani kabisa, hutaki kujua ni yepi, wala huna wasiwasi. Lakini waangalie masahaba mbio mbio, wanataka kujua nikifanya nini na nini na nini nitakuwa nimemwasi Allah subhanahu wa ta'ala, na nitakuwa ninatembea huku na hasira za Allah. Masahaba wanataka kujiepusha, masahaba wanataka kujua haya ambayo kwamba ni mambo yanayoangamiza, ni mambo ambayo kwamba ni machukivu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qalu, masahaba wakasema, wama hun, ni yapi haya ya Rasulullah? Qal, Mtume akaanza akasema kwa kuyahesabu moja baada ya lingine. Taal maana, njoo pamoja nasi twende mimi na wewe sako kwa bako mpaka katika madrasa ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, ili tukajifundishe ni yapi hayo saba, ni yapi hayo mambo saba ambayo kwamba Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ananiambia mimi ninayezungumza na wewe unayesikiliza, na yule mwenzetu ambaye kwamba mimi na wewe tutamfikishia, na yule ambaye kwamba tutamfikishia, na yule atakayefikishiwa. Mambo saba. Wamahi, ni yapi hayo ya Rasulullah? Wama hun, masahaba wanamuuliza ni yapi? Qal, Bwana Mtume akasema ashirku billah, ni kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala ni moja miongoni mwa mambo ambayo kwamba yanapelekea mimi na wewe kuzikosa radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Wailak, ole wako ewe mwanadamu, ole wako ndugu yangu Muislamu, wewe ambaye kwamba unamshirikisha Allah, wewe ambaye kwamba mwili umejaa chale, wewe ambaye kwamba una anzima nyingi ambazo kwamba hata ni mzigo kwako wewe katika kipochi chako, una anzima nyingi mno. Wewe ambaye kwamba katika nyumba yako umejaza vijiti vya mipingo, wewe ambaye kwamba katika nyumba yako umejaza vitambaa vyekundu na vyeusi.
Jua ya kwamba dhambi la kwanza ambalo kwamba linaangamiza ni shirku billah. Wewe ambaye kwamba umeweka mazindiko yasokuwa na hisabu katika nyumba yako, katika compound imezungukwa. Wewe ambaye kwamba desturi yako ni kuwafanya watu kuwa mazezeta. Wewe ambaye kwamba watu wamekwenda kuzubaa, ndoa zinavunjika, biashara hazendi, watu hawaelewani ndani ya majumba kwa sababu ya kwamba upo wewe mshirikina. Wewe ambaye kwamba unamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, wewe ambaye kwamba unamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, lakini bado humwamini mpaka umemweka awe na msaidizi wake. Jiulize ndugu yangu katika imani, hivi ni nani ambaye kwamba alikuwa akipeana msaada ulivyokuwa tumboni wewe? Mpaka leo watu wanakwenda kuzileta aya na aya ambazo kwamba hazipatikani ima ndani ya Biblia wala Taurat wala Injil wala ndani ya Qur'ani hazimo. Hivi jiulize, ni tamko gani Allah subhanahu wa ta'ala, kama kweli wewe unayo imani hiyo kwamba eti Allah subhanahu wa ta'ala amesema jisaidie nami nakusaidia, una msaada gani unaweza jisaidia mwanadamu? Tuambiane tu ukweli, msaada gani ambao kwamba wewe unaweza jisaidia? Hivi Allah achukue sehemu nyingine, kipande Allah kusaidia, na wewe nao una kipande unaweza jisaidia. Hivi ni sehemu gani? Ni sehemu gani unaweza jisaidia bila mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala? Kwa kuzungumza hivi ni kwamba tunamkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Mwangalie Luqman muda alivyokuwa akimwedhea mwanawe, alimwambia ya bunayya, ewe mwanangu, la tushrik billah, usimshirikishe Mwenyezi Mungu, inna shirka la dhulman adhim, hakika shirki ni dhulma iliyokuwa kubwa kabisa. Wakadhalika, tambua ndugu yangu katika iman, Allah anatuambia inna Allah, hakika Mwenyezi Mungu, la yaghfiru man yushraka bihi shay'a, Mwenyezi Mungu hamsamehe yule ambaye kwamba anamshirikisha dhidi ya chochote. Dhambi la mwanzo linaloangamiza ashirku billah, ni kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Wasihru, alafu na uchawi. Wasihru, na uchawi. Wa qatala nafs, alafu na kuiua nafsi. Wasihiru, na uchawi. Ya kwanza shirku billah, wasihru ni kumshirikisha Mwenyezi Mungu na uchawi. Wa qatala nafs, na kuiua nafsi, allati, ambayo kwamba harama Allahu illa bilhaq, nafsi aliyoharamisha Allah subhanahu wa ta'ala kuuawa kwake isipokuwa kwa haki ya hiyo nafsi kufa. Hivi ni wangapi na wangapi ni sawa kabisa nafsi zao kwamba ziuawe, tunawaacha wakiwa huru, lakini nafsi ambazo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hajatoa idhini upande huo, mimi na wewe tunaua. Hivi jiulize, ni wangapi mazani wanazini? Ni wangapi mazani wanazini ambao kwamba inaelekea ni haki yao wapigwe mawe mpaka wafe, lakini mimi na wewe tunawaacha tukichukulia ni poa tu, tunachukulia ndo maisha tu, tunachukulia hii ni sawa tu, wakati Allah subhanahu wa ta'ala anachukia mambo kama hayo. Hivi unafikiria kwa nini Allah situache tukawa katika ukame? Allah kwa nini ardhi bado hainawirishe? Hivi unakuta kwa nini Allah labda mvua azilete tu, azilete? Kwa nini mvua zisigome? Kwa nini ikija inaleta gharka? Kwa nini kuna maradhi ya ovyo ovyo, makansa, matibi, sukari, magonjwa ambayo kwamba hayaeleweki? Kwa nini yanamwaika katika hii ni ardhi? Magonjwa ambayo kwamba hata manabii hawakushuhudia magonjwa kama hayo, hata wazee wetu hawakushuhudia magonjwa kama hayo. Kwa nini yanakuja? Ni kwa sababu mimi na wewe tumekithiri kufanya uovu juu ya hii ardhi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndiposa kuna kuja matatizo kama haya ili kuweza kusafishwa tu haya mambo kama haya. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia dhahara alfasadu fi bahri wal bahri bima kasabat aidi nnas, umedhihiri ufisadi bara na baharini kutokamana na madhambi yanayofanywa kupitia mikono ya watu. Allah subhanahu wa ta'ala mwisho mwisho hii aya anasema liyudhiqahum ba'd alladhi amilu la'allahum yarji'un. Allah subhanahu wa ta'ala anawaonja, anawapatia adhabu kutokamana na yale ambayo kwamba wanayatenda makosa binadamu, ili waweze kurudi kwa Allah. Lakini kila uchao mimi na wewe, namna ambavyo kwamba nafsi zetu zimekufa ganzi, mimi na wewe kila uchao tunakuwa wavumbuzi wa kuvumbua madhambi mapya.
Kila uchao tunatengeneza tukio jipya, kila uchao tunatengeneza matukio mapya ili tuweze kumwasi Allah zaidi na zaidi na zaidi. Dhambi la kwanza, ashirku billah, ni kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Wasihiru, alafu na uchawi. Wa qatala nafs, na kuiua nafsi, allati, nafsi ambayo kwamba harama Allahu illa bilhaq, ameharamisha Mwenyezi Mungu isipokuwa kwa haki. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anabainisha akituambia, la yahilu damu mrii muslim, si halali damu ya Muislamu yeyote, si halali damu ya mtu Muislamu kumwaika illa bihaddi thalathi, isipokuwa kwa misingi mitatu. Mkiiona misingi mitatu kama hii, basi kumwaika kwa hiyo damu ni halali yake, kwa sababu huo ndio msingi miongoni mwa misingi ambayo kwamba hiyo damu inafaa kumwaika. Ya kwanza, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatwambia, athaibu zani, mtu mzima mzinifu, mtu mzima mzinifu. Twende moja kwa moja tumwangalie mtu mzima anaanzia wapi kuelekea wapi, na je, wa chini ya hapo wameruhusiwa kuzini? Kwani Allah subhanahu wa ta'ala ameweka mwiko, amekataa, ameweka mipaka, akatwambia ya kwamba wala taqrabu zina, musikurubie zina, innahu kana fahishatan wa saa sabila, kwa sababu hiyo zina ni uchafu na ni njia mbaya. Lakini mimi na wewe leo hii ukionekana hauzini wewe labda ni analog. Ukionekana hauzini unatumaniwa mpaka mashangazi waje wakuulize, hivi mjomba, siku hizi unaenda shule? We maskini unajichekea kwamba shule naam naenda, lakini kumbe hata hawamaanishi hivyo. Hivi shule unaenda wewe? Hivi unatembea kweli na wenzako? Hivi unakaa garden? Wana malengo mengine, wanakutotora akili ili uweze kujitoa kwamba ndiyo ni kadha, ndiyo ni kadha, kwa sababu hawakuoni ukijishughulisha katika michezo ya zinaa. Mtu wa kwanza ambaye kwamba damu yake inafaa kumwaika ni mtu mzima mzinifu, alooa kaolewa, yule aliyeoa na yule ambaye kwamba kaolewa, wanapozini wapigwe mawe mpaka wafe. Yule ambaye kwamba yuko nje na hapo akipatikana apigwe fimbo, achapwe bakora 80. Je, hivi unafikiria Allah yuko radhi nasi kwamba haya yote yanaendelea, lakini kwetu tunayapa support, mimi na wewe tunaridhia kwamba hii ni sawa tu? Hivi unakuta Allah subhanahu wa ta'ala yuko radhi nasi? La tatu ni kuiua nafsi ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hapendi. Dhambi la tatu ambalo kwamba linaangamiza, wa qatlu nafs, ni kuiua nafsi lati ambayo kwamba harama Allahu illa bilhaq, ameharamisha Mwenyezi Mungu nafsi hiyo kufa kwake isipokuwa kwa haki. Wa akilu riba, na kula riba, kula charity. Mimi na wewe leo tuna beti mchana usiku, kula riba. Angalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam namna anavyoichambua riba. Ile riba ambayo kwamba ni kidogo na dhambi lake ni hafifu, dhambi labda aliumizi, kama ingekuwa ni ukucha basi ni ukucha uliokatwa. Dhambi ndogo ya riba, bora mtu alale na mamake mzazi na ampe ujauzito, fedheha yake namna ilivyo. Lakini je, mimi na wewe tunayafanya hivi? Ni wangapi na wangapi tumejaza katika maakaunti yetu na zinajaa kwa kujaa tu na hatujali hili, hatunalo wasiwasi. Ndugu yangu katika iman, riba ina adhabu kali. Wa akil mali yatim, na kula mali za mayatima. Unakula mali za mayatima wala huna wasiwasi. Watawala yauma zahf, alafu na kutoweka siku ya vita, na kutoweka wakati watu wanapokuwa katika vita. Waqadhafu almuhsanati almu'minati alghafilat, na kuwatukana na kuwakejeli wanawake wanaomcha Allah subhanahu wa ta'ala, waliojistiri kwa sababu ya usahalifu tu waliokuwa nao.
Ndugu zangu katika imani, haya yote tunaambizana ili mimi na wewe likitoka moja kama hili, basi ujue ya kwamba mpaka unaokwenda nao Allah subhanahu wa ta'ala haridhiki nao. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufunza mengi, bali miongoni mwa haya mengi, kama mimi na wewe tutaamua yote tuyazungumze kwa mkupuo, basi hatuwezi kummaliza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam hata tukifanya nini, isipokuwa mimi na wewe linalotupasa ule ukweli tuweze kumfuata Allah na kumfuata Allah namna anavyotaka, basi ni tuweze kumsikiliza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam yapi ambayo kwamba anatufundisha kila muda na dakika. Haya yote yanafanywa ili mimi ninayezungumza na wewe unasikiliza tuweze kuipata radhi ya Allah subhanahu wa ta'ala, na tukipata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, basi tujue mimi na wewe tutakuwa tunajipeleka sehemu iliyokuwa muhimu, sehemu anayoipenda Allah subhanahu wa ta'ala. Ama thani, ama namba mbili tunazungumzia japo kwa uchache tu namna ya kuunga udugu. Tuungane wala tusikatane. Yaqulu jalla subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu anatuambia katika Qur'an, waabudullaha, muabuduni Mwenyezi Mungu, wala tushriku bihi shay'an, na msijaliwe mkamshirikisha na chochote kile. Muabuduni Mwenyezi Mungu wala msitetereke mkamkosea kwa kumshirikisha na chochote. Wabil walidaini ihsana, na wazazi wawili muwatendee wema. Wabidhi qurba, na muwatendee wema jirani zenu wa karibu. Waliyatama, na vile vile muwatendee wema mayatima. Walmasakin, na vile vile maskini muwatendee wema, si ati muwabague. La mwanzo Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia tumuabudu wala tusimshirikishe. Wazazi wawili tuwatendee wema, na jirani wa karibu pia tuwatendee wema. Leo hii ndo kitu ambacho kwamba kimeondoka katika mustakbala wetu wa maisha. Anayejenga hujenga akatia gate, akajizungusha, hataki kusumbuliwa, hataki kushare na yeyote chochote, anataka yeye abakie kuwa yeye tu, amejifungia, yuko ndani. Je, huku kuwatendea wema majirani wawili tutawafanyia vipi wema? Hivi kuwatendea wema hawa majirani tutawapata vipi tuwatendee mema? Waliyatama vile vile na mayatima tuwatendee wema. Je, utawajuaje mayatima kwamba hawa wanafaidika hivi, hawa mayatima wanatesekana hivi? Walmasakin, na vile vile watendee wema maskini. Wajari dhi qurba, alafu na majirani wa karibu. Leo hii utanipata mimi ninayezungumza nawe nisikiliza, lengo letu labda tufanye bidii kwa kumtongoza bibi ya jirani, lakini hatufanyi bidii kwa kumtendea wema bibi ya jirani. Tukimpata jirani, yeye jirani ni mnyonge mnyonge, labda ana madhaifu fulani, basi sisi tunatumia perenya hiyo kuweza kumtongoza bibi ya jirani. Ilam, jua ya kwamba ewe uliye na tabia kama hiyo, kumtongoza bibi ya jirani ni moja miongoni mwa madhambi 70 au ni moja miongoni mwa madhambi 23 ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ukiyatenda haya huwezi kuipata rahma yake wala hawezi kukuangalia na huruma katika mawfuq alqiyama. Wajari aljunub, na jirani wa ubavuni pia naye atendewe wema. Ndugu zangu katika imani, haya yote tunafundishwa mimi na wewe ili tuweze kutendeana wema, mimi na wewe, ili tusitoke katika mstari wa kuyatenda mema, ili mimi na wewe Allah subhanahu wa ta'ala atupokee katika sehemu ambayo kwamba mimi na wewe tutakuwa tumeingia sehemu iliyokuwa njema. Vile vile katika hadithi ma rawahu Sheikhan an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, hadithi iliyopokelewa na mashekhe wawili, hadithi iliyotokamana na Aba Huraira radhi ya Allah imuangame, ana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, asema hakika mtume rehma na amani zimuangame, mtume kasema, inna Allaha ta'ala, hakika Mwenyezi Mungu alotukuka, khalaqa alkhalqa, amewaumba viumbe, hata idha faragha minhum, mpaka alipowamaliza. Allah subhanahu wa ta'ala alimuumba mwanadamu mpaka alipommaliza. Aliwaumba viumbe binadamu mpaka alipowamaliza binadamu kuwatengeza. Fa aqamat arrahim, akaisimamisha, au baada ya kumuumba mwanadamu akaumba huruma. Faqalat, kisha akasema, Haya ndiyo makavazi yako. Hii huruma alivyoiumba, akamuumba mwanadamu, alafu Allah subhanahu wa ta'ala akamwedhea, haya ndiyo makavazi yako. Basi yule ambaye kwamba ataikata huruma, yule ambaye kwamba ataukata udugu, Allah subhanahu wa ta'ala akaeka kuamiliana ujamaa. Yule ataukata ujamaa, basi atakuwa amemkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Mwingiano baina yetu, Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kumuumba mwanadamu akaumba huruma. Yule ambaye kwamba atakata huruma, ataukata uzao. Allah subhanahu wa ta'ala akaumba uzao. Yule ambaye kwamba ataukata uzao, basi hana fungu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu katika imani, mimi na wewe inatakikana tuunge udugu, mimi na wewe tuyaunge yote ambayo kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maisha yake alikuwa mstari wa mbele kunihimiza mimi nayezungumza na wewe unasikiliza. Yule ambaye kwamba atakwenda kuyafuata hayo, basi Allah subhanahu wa ta'ala atamridhia haki ya kumridhia. Kumbuka Allah subhanahu wa ta'ala ametuambia, ya hayu alladhina amanu, enyi mlioamini, taqullaha, muogopeni Mwenyezi Mungu, waqulu qawlan sadida, kisha mkizungumza mzungumze maneno ya ukweli. Na licha ya ukweli pia Allah akatuita akatuambia, ya hayu alladhina amanu, enyi mlioamini, qu anfusakum, wakoeni nafsi zenu, wa ahlikum nara, na nafsi za watu wenu kutokwenda uingia moto. Inshallah Allah subhanahu wa ta'ala ajalie maneno haya machache yawe yametoka katika kifua cha Muislamu na yameingia katika vifua vya Waislamu. Ajalie maneno haya machache yawe yametoka katika kifua cha Muislamu yameingia katika vifua vya Waislamu. Yanifae mimi niliyazungumza na wewe uliyasikia. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.